Wale wenye kujipinda fil a'mali saliha, katika matendo mema. Tumeelewana? Limithli hadha, kwa kupata mfano wa haya yaliyotajwa haya, la lihudhuri dunyawiya alfania, si kwa mafungu ya dunia yenye kwisha, allati tazulu, ambayo itaondoka, wala tabqa, wala haitasalia. Kwa ukiyatafuta ya duniani, yuwafika kuna siku utayaacha. Tumeelewana? Tafuta ya akhera ambayo haishi, ni ya milele, lakini dunia itakwisha tu. Ya duniani utayaacha, hakuna aliyeondoka navyo. Au yupo? Yupo aliondoka navyo? Aliondoka na nyumba yake nani? Aliondoka na nyumba yake nani? Je, na mke wake? Tumeyasemaje? Yanampata maiti mambo matatu pale anapokwenda kuzikwa, anasindikizwa na mambo matatu Jamaa zake, mali zake na amali zake. Mawili yatarudi, atabakia na moja. Watarudi ahali zake, wale ndugu zake, itarudi mali yake alikuwa anauvimba nayo, vyeo vyake havina kazi na yeye, itakayobaki na yeye pale ni amali zake. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Mungu hatazami sura zenu, hatazami mali zenu, walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Mungu anatazama ndani ya nyoyo zenu na matendo yenu. Umeelewana? Matendo sio kama naeleweka. Kwa hiyo kwa kupata mfano wa haya yaliyotajwa, falyamal alamilun, na wajipinde wenye kujipinda. Sawa, tumeelewana? Adhalika almadhkuru lahu, hivi hayo yaliyotajwa. Adhalika almadhkuru lahu, hivi hayo wewe yaliyotajwa kwao, khairu nuzula, ndiyo bora kwa takrima. Wa huwa ma yu'addu linnazi min dhaifi wa ghairi, na yale yanayoandaliwa kwenye majumba yale mashukio, sawa, linnazi min dhaifi wa ghairi, kwa mgeni na asiyekuwa mgeni. Sasa haya yaliyotajwa, sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhalika almadhkuru lahu, ili hayo yaliyotajwa kwao, khairu nuzula, ndiyo bora kwa takrima, am shajaratu zaqqum, au bora ni ule mti wa zaqqum. Zaqqum, umeelewana? Timchungu almuaddatu, wenye kuandazwa li ahli nar, kwa ajili ya watu wa motoni. Wa hiya min akrahi shajari, nao ni katika mti mbaya miongoni mwa miti mibaya ni huo mti wa zaqqum. Ulasema wa ta'ama dha ghussa, na kile chakula chenye kukwama katika koo, hakishuki wala hakitoki. Umeelewana? Ndani ya jahannam kazi hiyo utakuwa nayo. Tumeelewana vizuri? Taka juisi, iko juisi kule, kuna sadiki bonge la usaa kule, kuna juisi, kuna mto maalumu kule, maji yake ni tupu zile za wazinifu. Maji yake ndani ya jahannam. Waelezwa haya ili upate kuepukana na maasi, upate kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla halijafika jambo. Jamani, tuelewana au tusinzia? Haya maneno ya Mungu ni maneno ya hakika, Hakuna maneno mengine ambayo yana hakika na yatakuongoza, yatakuliwaza, yatakutengenezea, yatakufanya ukaipate pepo ila maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiyaweka nyuma ya mgongo wako, haya maneno yatakusukuma ndani ya jahannam, lakini yaweke mbele, yawe ndiyo mwanga wako, ndiyo tochi yako, ndiyo mambo yako, maneno haya Allah. Umeelewa vizuri? Wanielewa? Inna ja'alna sawa fitnatan lidhalimin, sawa, sio hivyo? Inna ja'alna, hakika sisi tumeujalia huo mti, sawa. Inna ja'alna lidhali, hakika sisi tumeujalia huo mti kwa hilo la kuwa moto ndio sawa, ule moto ule ndio mbolea yake. Maanake walisema wao kwamba moto utaotaje, mti utaotaje ndani ya moto? Lakini ule moto wa Jahannam ndio mbolea ya huo mti wa Zakum. Maanake haumei kwa maji, ule moto ukiwaka ndio mbolea yake. Umeelewa vizuri? Mwanielewa? Inna ja'alnaha lidhalik, hakika sisi tumeujalia huo moto, sawa, huo moto, huo mti huo, kwa hilo la kuwa moto ndiyo mbolea yake, ule mti tumeujalia fitnatan lidhalimin, tumeujalia ni fitna kwa wale makafiri, sawa. Maanake walisema moto huwa waunguza mti, vipi huo moto huo mti utaota ndani ya moto? Kwa hiyo imejaaliwa hivyo ni fitna. Innaha shajaratun, hakika hapana pengine huo mti takharuju fi asli ljahim, unatoka kwenye kina cha moto wa jahim. Innaha, hakika hapana pengine huo mti shajaratun, ni mti ambao takharuju fi asli ljahim, unatoka kwenye kina cha moto kali jahannam, kwenye kina cha moto wa jahannam. Wa agsanuha, na matawi yake, tartafiu ila darakatiha, yale matawi yake huinuka mpaka kwenye majumba yake, yale matawi umeelewa? Yale majumba yale matawi yananyanyuka mpaka kwenye majumba yale yaliyo kando ya ule moto. Umeelewa? Taluha, panda yake, taluha, panda yake, panda, sawa. Taluha, panda yake, kaannahu ruusu shayatin, kana kwamba yo ni vichwa vya mashaitani.
Panda ndio nini?
Panda, panda, sio
Nani visa hivi sasa tena? Visa
panda, si kwenye miti kuna
na.
kama yale matawi makubwa makubwa yale, sawa. Fa innahum, hakika wao makafiri, la akiluna minha, ni watakaokula katikao. Fa innahum, hakika hao makafiri, la akiluna minha, ni watakaokula katikao, katika ule mti, makabaiha lishiddati juihim, pamoja na ubaya wake kwa ule ukubwa wa njaa zao. Umeelewana? Ule ukubwa wa zile njaa zao watakuwa wataula, wataupakamia njaa haina adabu. Umeelewana? Asema.
Nyayo za njaa hakuna. Umeelewana? Njaa mwanamke hususan ikihama kutoka tumboni ikija kichwani, lazima ikuchanganye, Lakini njaa kwa ya hama ile, hama ile, yatoka tumboni njaa moja kwa moja kichwani, haja ikiingia kichwani si balaa. Umeelewana? Wasema ya ovyo, wafanya ya ovyo, hujielewi ufanya nini, kumbe njaa maskini. Umeelewana? Kuelewana. Famaliuna minha albutun, na ni wenye kujaza kutokana na huo mti matumbo. Famaliuna minha albutun, ni wenye kujaza kutokana na huo mti matumbo. Maanake watajaza matumbo yao tele kwa ule mti, mti ambao ni mchungu, hauwezekani. Lakini haina maana kwamba wakijaza yale matumbo itakuwa njaa imekwisha, ndio yaongezeka. Ule mti wenyewe waongeza njaa, umeelewana? Alafu waongeza maradhi, kuna dhiki kubwa ndani ile. Kwanza kupita kwake mpaka ufike tumboni sio kazi rahisi. Thumma inna lahum alaina la shauban min hamim, kisha hakika wana wao juu yake kichanganyio cha maji moto sana. Thumma inna lahum, kisha hakika wana wao alaiha, juu ya ule mti, la shauban min hamim, kichanganyio cha maji moto mno, yashrabuna, ambayo watayanywa. Umeelewana? Tuelewana? Hiyo ni adhabu fauka adhabu, mateso mazito makubwa. Mwanadamu yote haya aelezwa ili apate kujikwamua, lakini mwanadamu bado acheza na dunia, aona ndiyo kafika. Dunia ni nini? Hiya dunia aqallu min alqalil, dunia ni chache kuliko vichache. Waashiquha adhallu min aldhalili, na mapambo ya dunia ni dhalili kuliko vidhalili. Tusimu bisihiriha qauma watu, na watia usiwi kwa uchawi wake watu, na inawatia upofu. Wa hum mutahayiruna bila dalili, na hali wao wamedangana na dunia bila ya dalili. Wao wamedangana, hawajui pa kwenda, kila mtu anataka dunia. Lakini una miaka ukipewa 60 70 shukuru, umeelewa? Ukipewa 60 70 shukuru, na utajikuta hapo lazima uone dalili ya jua kuchwa watu wako, mara kiuno cha umma, mara miguu huwezi tena, mara wasinzia usingizi hujui unapotoka, umeelewana? Mara wa machumba mke umwezi tena. 70 70 ndio zote 80 si uongo, 90 umeingia. Lazima mke mwite dada akiwa miaka 90, au sio? Elewana? Si utamwita dada miaka 90, huja mwita dada.
Nimeshazoea.
Mtu wa nini?